Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ni ili liwe ukumbusho kwa watu wote watakaouliza nini maana yake, muwaambie sababu ya tukio hili. Kuna wakati Mungu aliwahi kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, lakini tukiwa kule kule Misri, sisi wazazi wenu, sisi mababu zenu, malaika aliyetumwa na Mungu kuangamiza alipita juu ya nyumba zetu, akaenda akaangamiza wazaliwa wa Misri, lakini wazaliwa wetu wote wakawa wamesalia. Ndio maana Pasaka inaitwa Passover, kwa maana kwamba yule malaika wa kifo alipass over, alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli, lakini kila nyumba ya Misri alikufa mzaliwa wa kwanza. Sasa ziko sababu nyingi za maadhimisho, nyingi sana, ila sababu ya kwanza sio ya kwanza kwa umuhimu, lakini sababu ya kwanza, maadhimisho huwa yanasaidia kulikubali hilo tukio linalofanyiwa maadhimisho. Hilo tukio linapata nafasi katika mioyo ya wale watu wanaoadhimisha linaowahusu. Maana kama hivi sasa tunapoadhimisha hili tunaloliadhimisha leo hapa sisi, ni kwa sababu tunajua ya kwamba jambo hili sisi linatuhusu, na ndio maana tumetoka tulikotoka, tukaacha shughuli zetu, tukaja mahali hapa kwa ajili ya kujumuika kwa ajili ya maadhimisho. Si hivyo tu, lakini maadhimisho huwa yanatuleta pamoja, huwa yanawakusanya pamoja wale ambao wanahusiana na hilo jambo. Ndio maana hili tukio hapa hatuoni watu wengine zaidi ya sisi ambao linatuhusu. Kwa hiyo jambo la maadhimisho huwa linaleta umuhimu wa wale wanaohusika na hilo tukio kukusanyika kwa pamoja. Si hivyo tu, lakini maadhimisho huwa yanalitambulisha jambo husika. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukaadhimisha, lakini kila linaloadhimishwa katikati ya wanaohusika huwa linaleta utambulisho kwamba jambo hili ni jambo fulani na linatuhusu sisi. Lakini si hivyo tu, maadhimisho huwa yanathamanisha lile tukio, yanalipa thamani, yanalipa uzito lile jambo. Kwa mfano, tuna maadhimisho labda ya kuzaliwa, ile inayoitwa birthday. Kwa kule kujua, kufahamu tarehe uliozaliwa alafu ukaadhimisha, inaleta thamani kwa namna fulani kwamba ile siku ya kuzaliwa inakuwa siku iliyotukuka, siku yenye heshima kwa namna fulani. Sasa wengine wanaadhimisha vitu vingi katika maisha, lakini kwa kifupi maadhimisho huwa yanaweza yakafanya haya ambayo nimetaja kwako, na ndio maana Mungu aliagiza kila tukio aliloruhusu kwa wanadamu katika zama zile basi lifanyiwe maadhimisho, na ndio maana mimi ninayakubali maadhimisho kwa sababu hata na Mungu naye anayakubali, na aliagiza kwa mkazo na kwa msisitizo kwamba hili adhimisheni, hili adhimisheni, na alitoa instruction, alitoa maelekezo kabisa kwamba muadhimishe hivi. Kuna mambo ambayo alikuwa anasema mtakapoadhimisha chinjeni kondoo, mtakapoadhimisha chinjeni ng'ombe, mtakapoadhimisha toweni sadaka, mtakapoadhimisha fanyeni ibada. Kwa nini? Kwa sababu maadhimisho mbele za Mungu yalionekana yana thamani sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo sasa, naomba nitangaze rasmi kwamba maadhimisho haya ya kumbukizi nimeyafungua rasmi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Jamani, amina.
Mimi naitwa Aneti. Mimi ni mkurugenzi wa FUWAVITA na ni mwanzishi wa shirika hili la FUWAVITA kwa lengo la kusapoti wanawake kupitia ujasiriamali. Hii ni sawasawa na kusherehekea mwezi wa viziwi Tanzania. Duniani kote watu wanasherehekea, na tumeona sisi tuendelee kusherehekea kwa vitendo kwa kuwafundisha wanawake viziwi 30 jinsi ya kutumia na kutengeneza vyakula. Wanawake hawa baadaye wanaweza kuwa walimu kwa watu wengine. Hii Global Giving inatupa sisi na inatusapoti sisi Kwa lengo la kuendeleza miradi ya ujasiriamali kwa wanawake viziwi. Lengo kupitia mradi huu wa ujasiriamali, viziwi wanaweza kujiajiri wenyewe na kufanya kazi wenyewe na kupata kazi ili waweze kuendesha maisha yao. Vile vile sisi tumeona wakati mradi huu unaendelea wa ujasiriamali, na tuendelee kusherehekea mwezi wa viziwi. Sasa FUWAVITA imeweza kusapoti na kushiriki na kuwezesha wanawake wenye ulemavu 1000 mikoa tofauti tofauti kama vile mkoa wa Njombe, Dodoma, Lindi na Shinyanga, Morogoro, na tushawafikia tayari. Kwa hiyo sasa mradi huu utakuwa na matunda makubwa sana. Na yani huu mradi bado tunaomba wafadhili waendelee kutusapoti na tuweze kuwafikia wanawake wengine maeneo mbalimbali, kwa sababu sisi tuna malengo ya kuwafikia wanawake wa mikoa yote Tanzania na kuwasapoti. Vile vile tunakuwa na changamoto ya mawasiliano. Mawasiliano bado sana, jamii haina muamko. Baadhi ya watu hawajui lugha ya alama. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ya mawasiliano. Mimi nawaambia wadau waendelee kuwajumuisha wanawake wenye ulemavu kwa maeneo yote, siasa, jamii na uchumi. Waache kusema hawa ni viziwi, hawa ni walemavu. Lazima wote wajumuishwe na twende pamoja kuhakikisha hakuna mtu anaacha nyuma. Sisi sote ni binadamu na tuna haki sawa katika jamii. Kwa hiyo lazima tujumuishwe. Tunaomba sana tusapotiwe na tujumuishwe, na wanawake viziwi ni watu wazuri sana.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.